Waligani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari tukujuze yaliyojiri kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja, ndio kusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA yapewa muda wa siku 7 kuhakikisha inadhibiti maji taka soko la Ilala. Watumishi wa idara za serikali zilizopo katika kituo cha forodha Sirari watakiwa kushirikiana kudhibiti matukio ya uhalifu. Na katika habari za kimataifa, matokeo ya uchaguzi yaendelea kutolewa Afrika Kusini, huku ANC ikionekana kushindwa kupata wingi wa viti bungeni.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa muda wa siku 7 kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA kuhakikisha inadhibiti maji taka yanayotiririka katika soko la Ilala, huku akimwagiza mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila kusimamia vyema ujenzi wa madampo wakati fedha zitakazotolewa na Benki ya Dunia zitakapotoka. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Makamu wa Rais Dr. Mpango, ambaye leo ameongoza viongozi na wananchi mbalimbali kufanya zoezi la usafi katika soko la biashara lililopo Ilala, ikiwa ni mwendelezo wa kuelekea kilele cha siku ya mazingira duniani, amewataka Watanzania kuendelea kudumisha usafi wa mazingira, hususan kutotupa taka hovyo.
Swala la usafi wa mazingira tunayoishi ndiyo maisha yetu. Tusipofanya hivyo, maana yake tutaacha vizazi ambavyo vinapata tabu nyingi kwa sababu ya magonjwa. Ninaendelea kuwapongeza kwa shughuli nyingi nzuri ambazo mnafanya kwa ajili ya kujipatia kipato nyinyi na watoto wenu na familia zenu, lakini pia na taifa zima. Sasa kama nilivyosema, nimekuja nyumbani kuwasalimia na wapongeza viongozi wote, lakini haijatosha. Manake ukiona uchafu, manake sisi kama viongozi wa ngazi zote hatujafanya kazi ya kutosha.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Muungano wa Mazingira Hamisi Hamza Hamisi amesema kwa sasa mpango wa serikali ni kuendelea kuweka mazingira safi, hasa kutenga maeneo maalum ya kuhifadhi taka. Hivyo ni muhimu wananchi wote wakatumia maeneo hayo kuhifadhi taka wanazozalisha.
Wito wangu kwa wananchi, serikali, ofisi ya makamu wa rais, muungano mazingira, kwa kushirikiana na tawala za mikoa, mkuu wa mkoa, halmashauri na majiji, tumeweka maeneo maalumu kwa ajili ya watu kwenda kuweka taka. Lengo na madhumuni taka zisiwe zinaenea na kuzagaa katika maeneo yetu na kuharibu na kuchafua mazingira. Nawaomba sana ndugu wananchi, kila taka iwekwe kwenye eneo lake, tusitupe taka ovyo zikazagaa.
Naye mbunge wa Ilala na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu amesema licha ya uwepo wa changamoto kadhaa katika jiji la Dar es Salaam, hasa katika upande wa miundombinu, bado serikali inaendelea kufanyia kazi changamoto hizo kutokana na jiji hilo kuwa kitovu cha biashara. Baada ya zoezi la usafi ambalo lilitanguliwa na kongamano la maadhimisho ya wiki ya mazingira, wiki ijayo itaendelea kwa maonesho ya mazingira.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Takriban tani milioni 7 za taka huzalishwa Tanzania kwa mwaka huu, asilimia 35 pekee ndio hupelekwa dampo, jambo linalochangia viongozi kuwataka wananchi kutoka nyanda za juu kusini kutumia nishati safi ya kupikia ili kutunza mazingira. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Katika kuunga mkono kauli mbiu ya mazingira mwaka huu, urejeshwaji wa ardhi, ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson Mwansasu amewashauri wananchi kutunza mazingira kwa kutumia nishati safi ya kupikia itakayoweza kupunguza kama si kuondokana kabisa na uchafuzi wa mazingira.
Maeneo mengi kuna uharibifu kwa maana ya kwamba miti imekatwa sana na upandaji haukuchukua hatua hizo. Pamoja na hayo, nitumie fursa hii kumpongeza sana Dr. kwa kuwa yeye ni kinara. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu hapa amesema ni kinara wa nishati safi ya kupikia Afrika, lakini sasa ameshavuka viwango vya Afrika kama tulivyoona majuzi hapa alipokwenda Ufaransa. Sema Ufaransa, sema tena Ufaransa. Alipoenda kule Ufaransa, maana yake dunia imetambua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapigania ulinzi wa mazingira yetu Sio tu kwa ajili ya Watanzania lakini kwa ajili ya dunia nzima, kwa sababu athari za mabadiliko ya tabia nchi zinagusa dunia nzima.
Takriban tani milioni 7 kwa mwaka huzalishwa Tanzania, huku asilimia 35 ndio hupelekwa dampo, jambo linaloweza kuhatarisha afya kwa wananchi. Huku mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema kuwa uwepo wa utumiaji teknolojia unaweza kubadilisha taka kuwa fursa.
Takwimu zinaonyesha kuwa nchi yetu inazalisha taka takribani milioni 7, takribani tani milioni 7, ambapo kati ya hizo asilimia 35 pekee hupelekwa dampo. Hebu jaribu kufikiria, kati ya taka tunazozalisha tani milioni 7 zinazopelekwa dampo ni asilimia 35 tu.
Pamoja na jitihada hizi, bado tuna kazi kubwa ya kuwekeza kwenye teknolojia bunifu, hasa utenganishaji wa taka na kubadilisha taka kuwa bidhaa, ili tufikie huko tunakopambana na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, na kufanya mji wetu unazidi kuwa msafi zaidi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wazazi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya James Mwampondele amefurahishwa na ushiriki wa viongozi wa serikali na wananchi mpaka kuhakikisha jiji la Mbeya linakuwa la pili kwa usafi kutokana na ushiriki wa viongozi hao.
Asante sana Daniel Simelta kwa taarifa hiyo tokea hapo mkoani Mbeya. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amewataka watumishi wa idara za serikali zilizopo katika kituo cha forodha cha Sirari kilikiwemo jeshi la polisi kushirikiana katika kudhibiti matukio ya uhalifu ikiwemo bidhaa za magendo zinazopitishwa katika mpaka huo unaotenganisha nchi ya Tanzania na Kenya. Rachel Chacha ameandaa taarifa inayosomwa na Nancy Ibrahim.
Ameyasema hayo alipotembelea kituo hicho cha forodha ikiwa ni mwitikio wa serikali baada ya mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara kuibua hoja bungeni akisema kumekuwepo na uvunjaji wa haki za binadamu, ikiwepo kijana mmoja aliyekuwa na magendo kugongwa na gari la Mamlaka ya Mapato Tanzania na kufariki dunia, jambo ambalo liliripotiwa kimakosa baada ya kuthibitika hakuna mtu yeyote aliyefariki dunia katika operesheni hizo za kuzuia magendo.
Coordination hii ambayo tumeona hapa, ushirikiano huu uimarike katika maeneo yote, ili mnapokuja, sisemi kama polisi mkakamate kodi, sina maana hiyo, tumeshatoka huko, mambo task force yale yameisha, si ndio? Lakini kuna issue jana tulizungumza, ndio wimbo wetu wa taifa sasa hivi kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, kwamba tunataka tulipeleke jeshi la polisi kwa watu, community policing. Hawa wanafanya magendo si wenyeji huku huku kwenye kata, wanaishi huku kwenye kata hizi. Yeah. Sisi tuna polisi kata kila kata hapa tunao, eh? Nadhani wangetusaidia sana kwa mambo mengi, kwa maana ya kutoa elimu, kwa maana ya kutupatia taarifa, kwa maana ya kujua, kwa sababu hii kesi na Nyamongo ina tofauti mnaona, kwa sababu unatoa sukari Kenya unaipeleka wapi?
Akizungumza katika ziara hiyo, mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara ameiomba serikali kutatua njia rafiki za ukusanyaji wa kodi ambazo zitapunguza matukio ya upitishaji wa bidhaa za magendo, huku watumishi wengine wa kituo hicho wakizungumzia namna operation za kudhibiti magendo zinavyofanyika.
Hata alipokuja hapa waziri wa fedha tulimuomba kwamba kwa mfano ukienda kule Mtamarabu kule karibia kule Mwema, kuambia mtu aje na sulfate kutoka kule aje alipe kodi hapa ni ngumu sana. Lakini wenzetu upande wa Kenya nadhani kuna namna ambavyo wanachangia serikali yao. Upande wetu huku hakuna utaratibu mpaka waje hapa Sirari. Kutoka hapa kwenda mpaka kule Itirio ni umbali mrefu sana, Mheshimiwa Waziri. Kule na kwenyewe pia sasa hawa wanatumia gharama inatumika kuwatafuta watu ni kubwa. Kwa watu wakitaka kuwepa kodi ni sana, kwa sababu ya mtawanyiko wa mpaka huu. Kwa hiyo tukaomba kwamba vyombo kwa maana wizara yako na wizara ya fedha waangalie namna ambavyo watu wanaweza wakalipa kodi lakini wasigombane sana.
Kuna kitengo chetu cha kudhibiti magendo. Hali ni kama inavyoonekana kwa kota hiyo ya tatu iliyopita kwenye operation mbalimbali za kudhibiti magendo, kuna baadhi ya bidhaa hizo hapo ambazo ziliweza kukamatwa. Kuna beli 389 za mitumba zenye uzito wa tani 15. Kulikuwa kuna mifuko ya sukari 516 yenye uzito wa tani 21. Vile vile kuna mifuko ya saruji 401 ambayo yenye uzito wa tani 20 na vile vile pikipiki 49 ambazo zilitumika kwa namna moja kusafirisha magendo nazo zilikamatwa ndani ya robo tatu hiyo iliyopita.
Ambao wana vitambulisho kama vya mpakani, watu wa Sirari na vijiji vya karibu, vile vitambulisho vinagawanywa na NIDA pamoja na uhamiaji tukiwa pamoja, tukiwa na wenye viti wa vijiji. Wenye viti wa vijiji wanawatilia mashaka baadhi ya watu ambao vitambulisho vyao tunakuwa navyo. Kila mmoja ambaye anahisiwa kwamba sio raia, tunajadili kwa pamoja kwenye kikao cha pamoja, hicho kitambulisho kinazuiliwa. Huyo mtu ambaye amepata hicho kitambulisho anaitwa ofisi ya uhamiaji, anahojiwa, ikibainika sio raia.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo iliyoandaliwa na Rachel Chacha. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Dr. Charles Msonde amesema serikali imeamua kumaliza matatizo yote yanayowakabili walimu ili kuhakikisha wanafanya kazi kwa ufanisi. Zena Abdallah anaeleza zaidi.
Dr. Msonde amesema hayo wakati akizungumza katika mkutano kati ya walimu wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba na manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambapo amesema kuwa serikali imeamua kumaliza matatizo ya walimu kama vile kutopewa baadhi ya stahiki zao na kupandishwa madaraja na vyeo.
Serikali imedhamiria, sio kudhamiria kwa maneno, kwa vitendo, kwamba elimu Tanzania lazima iwe bora kuwahi kutokea katika mustakabali wa nchi. Ndio maana mnamuona Mheshimiwa Rais anahangaika kuhakikisha kwamba mazingira ya kufundisha na kujifunzia yanaboreshwa, shule zinajengwa, nyumba za walimu zinaanza kujengwa. Lakini kazi hii nzuri ya kusimamia upandishaji wa madaraja ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba Jacob Nkwera pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba Fatna Lai wamesema kuwa wapo tayari kutekeleza maagizo yote ya serikali ikiwemo kulipa madeni ya walimu katika halmashauri hizo.
Tutaendelea kutoa ushirikiano kwa walimu ili waweze kutimiza wajibu wao ipasavyo. Mimi pamoja na wakuu wa idara wote tutashirikiana nao, tutawapa ushirikiano wa kutosha ili waweze kutoa au kufanya kazi zao kwa ufasaha zaidi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumesema kwa upande wa likizo na uhamisho, kwa upande wa msingi mwezi wa 6 ile ikija nimaliza nao wote madeni ya nyuma, na wao wanajua. Kwa upande wa sekondari kulikuwa na jam nyuma, walikuwa hawajalipa siku nyingi sana, tumeweza kupunguza na mpaka Disemba na mimi nitakuwa nimeshamaliza nao pia. Kwa hiyo tukwenda kwa awamu kwa staili hiyo, mwisho wa siku changamoto za kulipa zimeshaisha, tubaki kazi ya kufundisha peke yake.
Baadhi ya walimu waliohudhuria mkutano huo wametaja baadhi ya matatizo yanayowakabili ikiwemo kukosa fedha za matibabu na vitendea kazi.
Ombi langu naomba tupelekee ombi hilo kwamba pesa za uendeshaji shule capitation ziingie kwa wakati.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi tunaumwa. Huwezi kuendesha gari miaka 30, 20 usilipeleke gereji. Changamoto iliyopo, tumekuwa hatupati hela za matibabu, tunaambiwa walimu mko wengi, tunaletewa hela kidogo.
Asante sana Zena Abdallah kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ameongoza wananchi na viongozi mbalimbali kufanya usafi katika soko la Mpanda Hoteli, huku akiwataka wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa huo kutumia sheria ndogo zilizopo kuwadhibiti wanaokwepa kufanya usafi katika maeneo hayo. Neema Hussein ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa zoezi la usafi, Mrindoko amewataka wananchi kutosubiri viongozi wakubwa watoe maagizo ya kufanya usafi, badala yake zoezi hilo liwe endelevu kwa usalama wa afya zao.
Yaani swala la usafi lisisubiri mpaka rais aseme, makamu wa rais aseme, sijui waziri mkuu aseme, mkuu wa mkoa aseme, mkuu wa wilaya. Naomba swala la usafi iwe ni tabia. Yaani wewe ukiamka hata kama uko peke yako, hakikisha umesafisha mazingira yako. Sasa hivi mji ni mchafu sana, nyasi ziko kila mahali kwa sababu tu eti tumetoka kwenye msimu wa nini? Msimu wa mvua. Lazima kila mtu afyeke au alime kwenye eneo lake pawe pasafi. Na nataka nikuagize mkurugenzi wa manispaa lakini na wakurugenzi wengine wote, tumieni sheria ndogo mlizonazo kusimamia masuala ya usafi. Na pale mnapokuta kuna ambaye hajafanya usafi au amekiuka sheria, chukueni hatua. Tunataka iwe fundisho kwa wale wachache ambao hawajali masuala ya usafi, wanaona kama usafi ni jambo la mwisho kabisa katika kufanya. Usafi ni jambo la kwanza kabisa na mambo mengine Yatafuata.
Naye mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amesema kwa sasa changamoto ya kukosekana kwa gari la taka imetatuliwa, hivyo ameahidi taka zote zilizopo kwenye maeneo mbalimbali ya manispaa ya Mpanda zitaondolewa kwa wakati.
Ya gari ya manispaa ambayo ilikuwa imeharibika kwa sasa iko vizuri kwa ajili ya kufanya shughuli za usafi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi mimi pamoja na wasaidizi wako wengine wote ambao tunakusaidia kazi, tutahakikisha swala la mazingira yetu kuwa safi, mazingira kuwa salama kwa ajili ya ustawi wa afya zetu tunalisimamia kikamilifu, kwa sababu kwa sasa kwa kweli hatutakuwa na sababu wala kisingizio chochote pale ambapo mazingira yatakuwa ni machafu.
Aidha, Mrindoko ametumia nafasi hiyo kuzungumza na wakazi wa kata ya Majengo ambao wengi wao ni wafanyabiashara katika soko la Mpanda Hoteli, kuwaeleza mafanikio yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita kwa kuleta fedha zinazotekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Katavi.
Tumeongezewa madarasa zaidi ya 3,000 katika kipindi hiki. Tumepewa hizo shule mpya zaidi ya 50 na kitu zipo humu za msingi na sekondari, na bado fedha zinaendelea kuja. Lakini barabara, nani hapa haelewi? Ulikuwa unaweza ukafika Tabora kwa urahisi? Ilikuwa inachukua siku ngapi? Siku 3 mpaka wiki. Ukikuta lile daraja la Koga mvua imenyesha, si mnakaa pale hata wiki inaisha, huwezi kwenda wala kurudi, huwezi. Unakuta na madaraja mengine yamefurika.
Ikumbukwe kuwa nchi bado inaendelea kuadhimisha wiki ya mazingira duniani ambayo kitaifa ilizinduliwa siku chache zilizopita na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Selemani Jafo katika halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi.
Asante sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Shirika la Viwango Tanzania TBS limeteketeza bidhaa mbalimbali ikiwemo vyakula pamoja na vipodozi vyenye thamani ya shilingi milioni 42.5 kutokana na kubaini bidhaa hizo zipo chini ya kiwango. Pendo Mangala kutoka Dodoma anatuarifu zaidi.
Akizungumza mara baada ya kufanyika kwa zoezi hilo jijini Dodoma, afisa mdhibiti ubora kanda ya kati Sileja Lushibika amesema kuwa walifanya operesheni ya ukaguzi kanda ya kati na kubaini kuwepo kwa udanganyifu kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao wanaziuza kinyume cha sheria. Kwa upande wake, afisa mdhibiti ubora kanda ya kati Halima Msonga naye ametoa wito kwa wafanyabiashara na wananchi, huku akisisitiza kuwa zoezi hilo ni endelevu.
Rai yangu kwa Watanzania, kwa wamama na kwa ndugu zangu wengine, tuwe makini sana na vitu tunavyonunua madukani. Ikiwezekana, kama ni bidhaa imezalishwa Tanzania, hakikisha imethibitishwa na ina alama ya ubora wa TBS. Maana ya alama ya ubora ni kwamba hiyo bidhaa iko salama kwa matumizi ya binadamu. Na kama ni bidhaa inatoka nje ya nchi, tuwe makini sana, kwa sababu yale maziwa pia, ukiacha kutokuwa na lugha ya Kiswahili, kuna watu wamegundua yani maziwa nani kiwango kinasema kwamba au sheria inasema kwamba taarifa zinatakiwa ziwekwe kwenye kopo moja kwa moja.
Tunawaomba sana ndugu zetu, akina mama na dada zetu, Mwenyezi Mungu amewapa sura nzuri, tukubaliane na hali ya sura tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Zina madhara makubwa mno hivi vipodozi haramu, pamoja na bidhaa zingine, kutokugushi vitu. Kama kitu kimemaliza muda wake wa kuishi, tafadhali sana tukubali kwamba hii bidhaa imemaliza, na tumeshawaambia unatakiwa vitenge uviweke mahala fulani.
Asante sana Pendo Mangala kwa taarifa hiyo tokea hapo Dodoma. Wakati taifa likiendelea na mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 wa Tanzania kutoka makundi mbalimbali wametoa wito kwa Tume ya Mipango nchini kuhakikisha utekelezaji wa mpango huo unachochea kuongeza wigo wa fursa zilizopo katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo ili kuchochea ukuaji wa shughuli za uchumi. Taarifa iliyoandaliwa na Ellen Manyangu inasomwa na Nezia Masinde.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam katika mkutano uliowakutanisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kupeana uelewa juu ya Dira ya 2050, pia kupata maoni ya wadau, ambapo Dr. Mursali Ali, naibu katibu mtendaji Tume ya Mipango, amewashukuru wadau hao kwa maoni yao, kwani anakwenda kusaidia utekelezaji wa dira ya maendeleo hayo.
Nirudie tu kusema kwamba katika hotuba yangu ya ufunguzi nilizungumza kwamba malengo yetu makuu ni mawili. La kwanza lilikuwa ni kupeana uelewa kuhusu mchakato wa Dira 2050, na la pili lilikuwa ni hili ambalo tumemalizia la kutoa maoni. Nikiangalia haya malengo mawili, binafsi naweza nikasema kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Kwamba kupitia jukwaa hili tumeweza kuona hatua mbalimbali ambazo mchakato huu unapitia na namna gani wadau mbalimbali wanashirikishwa kuweza kutoa maoni yao. Lakini kwa kupitia hilo pia tunaweza tukasema kwamba tumewapata nyinyi kama mabalozi sasa. Kuna watu ambao hawapo hapa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa nafasi zenu, baada ya kusikia, baada ya kuelewa kitu ambacho kimetokea leo hapa, mtakuwa mabalozi wazuri kwa wale ambao hawakupata nafasi kufika hapa, na mtaweza kuwahamasisha ipasavyo kushiriki katika mchakato huu. La pili lilikuwa ni kutoa maoni. Tumeona hapa kwamba ni maoni yaliyotoka yamejikita katika maeneo mbalimbali. Tumezungumza sana kuhusu masuala ya uchumi na biashara. Tumezungumza kuhusu maendeleo ya watu. Tumezungumza kuhusu utawala bora. Tumezungumza pia masuala ya amani na utulivu, lakini masuala ya teknolojia na ubunifu yamezungumzwa kwa namna moja au nyingine.
Kwa upande wake, Dr. Florence Tuka ambaye ni mjumbe wa tume hiyo amesema maoni hayo yanakwenda kutekelezwa kwa wepesi na kuwataka wadau kuendelea kutoa maoni kupitia njia mbalimbali kwa ajili ya kuijenga Tanzania yenye uchumi tegemezi.
Kwa niaba ya timu ya wataalam, timu kuu ya wataalam ya waandishi wa dira, tumeyapata mambo mengi sana kutoka kwenu na yako mengi kwa kweli, na najua kulikuwa na kiu ya kutaka kuendelea kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda nadhani inabidi tu tufikie mahali ambapo tuseme kwamba sasa hivi tuishie hapa, lakini napenda kuwakumbusha tu tena kwamba kuna namna nyingine tena ya kuendelea kutoa maoni, na hii sio mwisho kwa kazi hii ambayo umeifanya, lakini tunathamini sana maoni yenu ambayo umeyatoa, na sisi kama timu kuu ya uandishi wa hii dira, kama ilivyoelezwa mwanzo kwamba tunakusanya maoni. Dar es Salaam ndio kongamano kubwa limefanyika, kwa sababu nyote mnafahamu Dar es Salaam ni Dar es Salaam.
Nao baadhi ya wadau wakaiomba serikali kuangalia sheria ili zieleze wazi mashirika yasiyo ya kiserikali NGO yaliyoondolewa katika mamlaka ya mapato Tanzania TRA.
Watoto sasa hivi tunaenda vice versa. Watoto wa kiume wanataka kuwa wa kike, watoto wa kike wanataka kuwa wa kiume. Serikali lazima iweke mkono mzito kwenye hili. Situngwe sheria nzito. Hata kama ni ndoa imevunjika, serikali iparticipate pale. Baba anabaka mtoto wake wa kuzaa wa miaka 5, miaka 6, tunabaki tunashangaa. Sasa tutafikaje 50 na kizazi cha aina hiyo?
Tunaomba serikali katika maandalizi ya dira 2050 ipunguze muda wa kukaa darasani kwa miaka aidha 4, iweke at least miaka miwili miwili iwe ya kusoma darasani, miwili iwe ya vitendo, kwa sababu kama tunavyozungumzia, ukienda kwenye masuala ya ajira uwe na uzoefu wa miaka 2. Nimemaliza chuo mwaka huo huo, miaka 2 naitolea wapi? Kwa hiyo tunaiomba serikali ipunguze miaka ya kukaa darasani, iweke miaka 2 darasani au miaka 2 ya kujifunza kwa vitendo.
Asante sana Ellen Manyangu kwa taarifa hiyo iliyosomwa na Nezia Masinde. Wizara ya Elimu kupitia idara ya usimamizi wa vitabu imetakiwa kuhakikisha vitabu vya sasa kwa elimu ya msingi na sekondari vinapatikana kwa wakati, sanjari na kuendelea kusisitiza usimamizi bora na udhibiti katika uandishi wa vitabu vitakavyoendana na maadili ya Kitanzania. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Rai hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla fupi ya ushirikiaji wa miaka 10 kwa kampuni ya uuzaji na usambazaji wa vitabu ya Mark Solution, ambapo wakizungumza baada ya kupatiwa msaada wa vitabu 500 kutoka kampuni ya Mark Solution, walimu kutoka shule ya msingi ya Oyster Bay Joyce Mwakalinga na David Matembo wameomba taasisi ya elimu na taasisi zingine zinazohusika na upatikanaji wa vitabu kuhakikisha vitabu vinapatikana kwa haraka ili kufanikisha zoezi la ufundishaji.
Uhitaji wa vitabu kwa shule yetu, maana tuna watoto 1500 na uwiano wa kitabu kwa mtoto mmoja mmoja. Kwa hiyo almost ni 1/3. Kwa hiyo kila mtoto kama anahitaji kitabu kimoja kimoja, ina maana bado kuna upungufu wa vitabu 1000 bado. Vitabu ambavyo ni sasa hivi mtaala umebadilika kidogo.
Kwa hiyo kumekuwa na ugumu wa kupatikana vitabu vya sasa, kwa sababu lazima watambue mwongozo then waweze kuandaa. Kwa hiyo ikishatoka mwongozo, vitabu wadau wanatoa vitabu.
Kuna shule nyingi, lakini sisi tumepata kama kibali hivi katika kuwa katika hizo shule ambazo zimechaguliwa katika kupata hii misaada kutoka katika kampuni ambayo sio ya serikali ya MAC. Kwa hiyo ni fursa ambayo tumeipata kwa sisi shule ya msingi Oysterbay katika kupata msaada huu ambao tunaamini kabisa kwa hichi tunachokipata kwa huu mzigo wa vitabu 500 na kalamu pamoja na vitu vingine ambavyo vimeambatanishwa katika huu mzigo ambao tunaochukua leo, tunakabidhiwa leo. Tunaamini kwamba katika hatua moja au nyingine tutakuwa tumepiga hatua kubwa, kwa sababu sisi kama shule ya msingi Oysterbay kuna changamoto mbalimbali za vitabu, vitabu vya sayansi, vitabu vya social, civic, lakini kwa hichi ambacho tumekipata tunaamini kwamba tutaenda kuziba hilo pengo.
Wakizungumzia miaka 10 ya uuzaji na usambazaji wa vitabu, meneja mkuu wa kampuni ya Mark Solution Tanzania Rajkumar Iyal na Shabani Mwita ambaye ni meneja wa fedha wamesema katika kipindi hicho wamekuwa na mafanikio kusaidia upatikanaji wa vitabu bora na vyenye kuzingatia maadili ya Kitanzania, huku akiahidi kuendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania ili kuongeza uwezo wa watu kupata elimu kupitia vitabu vya kusoma.
Tunakabiliana na changamoto ya kuondoa vitabu vya ambavyo havina maadili. Kweli hiyo imekuwa ni tatizo. Kuna vitabu vingi ambavyo vinatoka nje vina changamoto ya maadili. Kwa hiyo tuna timu sisi ambayo inakagua kabla kitabu hakijaenda kwa mteja, lazima tuangalie kitabu hiki kinakidhi mahitaji ya Kitanzania, then ndo tunakiweka kwenye store zetu. Kama hakina vigezo hatukiweki kwenye store zetu. Kwa hiyo tunahakikishia Tanzania wote vitabu vyote tunavyoviuza kwenye maduka yetu yote vimekizi utamaduni wa Kitanzania.
Hata hivyo, mmoja wa waandishi wa vitabu nchini Msafiri Lwila sanjari na Brenda Edward ambaye anatoka Mark Solution wakizungumzia namna ambavyo wanashiriki katika kusaidia udhibiti wa maadili katika vitabu vinavyoingizwa nchini, wameiomba mamlaka husika kuweza kuongeza ufanisi wa kuweza kukagua vitabu vinavyoingia nchini.
Kampuni yetu ilipoanzishwa mwaka 2014 tulianza na wafanyakazi 20, na sasa hivi tuko na zaidi ya wafanyakazi 50, na katika kuajiri tuna focus sana kwenye gender balance, ambako tunaajiri wafanyakazi wa kike katika store zetu za Mlimani pamoja na airport.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Kufuatia kukithiri kwa vitendo vya uharibifu wa mazao, mali na kuhatarisha maisha ya wananchi unaofanywa na tembo katika wilaya ya Namtumbo na Tunduru mkoani Ruvuma, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kanda ya Kusini Mashariki inaendesha operesheni za kuondoa wanyama hao katika makazi ya watu. Kwa taarifa zaidi tuungane na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Ni mlio wa bomu ikiwa ni utekelezaji wa zoezi la kuwaondoa tembo katika kijiji cha Namakambale kilichopo tarafa ya Nakapanya wilayani Tunduru mkoani hapa, ambapo mhifadhi daraja la kwanza anayehudumu kituo cha TAWA kanda ya kusini mashariki kilichopo Songea, Anthony Masebe, akiongoza zoezi hilo, amesema linatekelezwa ikiwa ni jitihada zilizofanywa na serikali za kupambana na tembo wanaovamia makazi ya watu.
Zoezi hili tumeanza takribani siku 3. Tuna cover maeneo yote ambayo tunahisi yanakuwa na hii changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba serikali imefanya jitihada kwa utafiti ambao umepelekea kupata mabomu baridi ambayo yatasaidia katika ufukuzaji wa tembo. Kwa kifupi, mabomu haya ni mabomu ambayo yana pilipili, lakini pia yameongezewa sauti ya mlipuko na yanalipuka kwa muda mfupi ili kuhakikisha kwamba pale unapowaona tembo ukarusha litalipuka kwa muda na kutoa ile unga wa pilipili. Harufu ile itawafukuza tembo kwa sababu sio harufu rafiki kwa tembo. Na hii ni teknolojia ambayo imekuja kama mkombozi kwa kipindi hiki ambako kumekuwa na matukio mengi sana ya Uvamizi wa wanyamapori hawa wakali na waharibifu katika makazi ya wananchi na kuharibu mali zao.
Hasani Likambale ni mwenyekiti wa kijiji cha Namakambale, amesema msimu wa kilimo wa mwaka 2022-2023 zaidi ya wakulima 40 mazao yao yaliliwa na tembo, na kwa msimu wa mwaka 2023-2024 mtu mmoja aliuawa na tembo katika kijiji chake.
Kwa msimu wa mwaka jana tulikutana sana changamoto ya wakulima wengi mashamba yao au mazao yao kuliwa na tembo. Ikafikia tukaorodhesha wakulima wapatao kama 40 hivi, data ambayo tuliipata na kuiripotisha kama hao wakulima mazao yao yameliwa. Lakini kwa msimu huu tumekutana na changamoto ya mwananchi mmoja, yeye ni kuuliwa moja kwa moja na tembo. Ni changamoto ambayo tumekutana kwa msimu huu, lakini bado changamoto ya tembo inaendelea kwenye kijiji hiki cha Namakambale.
Kwa upande wa wananchi walioshiriki zoezi la kuwaondoa tembo katika kijiji cha Namakambale, wameiomba serikali kufuatia ukubwa wa tatizo hilo kuongeza idadi ya askari ya wanyamapori, huku kwa upande wa mhifadhi toka TAWA amewataka wananchi kuendelea kushirikiana na TAWA kwa kutoa taarifa za uwepo wa wanyamapori waharibifu. Aidha, amewataka wananchi kulima kilimo cha pamoja ili kurahisisha zoezi la kuondoa tembo pale wanapovamia mashamba na makazi.
Kutokana na changamoto za kilimo tulizokuwa nazo na maeneo, na inaonekana kabisa askari ni wachache kupita hata maeneo ambayo wanafanyia kazi. Askari pia unaona kwamba serikali pia ingetuongezea askari.
Wananchi wamekuwa wakilima kwa kutawanyika tawanyika, ambapo ufukuzaji wa tembo unapelekea kuwa na ugumu kulingana na hiyo jiografia ya kutawanya mashamba, na tembo wanapotoka sehemu moja kwenda nyingine wakakuta kichaka kidogo, wanakuwa na ahueni na kupata amani na kujihisi kana kwamba wako nyumbani na kuendelea kuwepo maeneo hayo.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Matokeo ya uchaguzi yaendelea kutolewa Afrika Kusini, huku ANC ikionekana kushindwa kupata wingi wa viti bungeni.